Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Leo hii nimeamua tena kuja kushare na nyinyi update mbalimbali, lakini nimeleta somo ambalo jinsi gani ya kuifunga nyumba ili asiingie mwizi, aidha mchawi na kadhalika. Kwa hiyo nimeamua kushare na nyinyi ili mradi asiweze, yani mtu asiweze kuingia kiubaya katika nyumba yako, biashara yako na kadhalika, kwa sababu kila mmoja na sehemu anayoitegemea kiuchumi. Kwa hiyo njia hii unaweza ukaifanya kama una chumba kimoja au una nyumba nzima, kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu. Kikubwa anachohitajika bwana, kutafuta mti fulani tunauita muharaka. Tafuta mti fulani unaoitwa muharaka, magome yake. Nenda katika maduka ya dawa za asili, nunua magome ya muharaka au vipande vya muharaka, yani mabanzi ya muharaka. Utayakuta hivi ambaye vibanzi fulani hivi vikubwa, na huo mti kama ukiuchoma unakuwa na harufu nzuri sana. Watu wa pwani wanautumia pia kwenye masuala ya kujengea nyumba zao za matope, masuala ya kupikia, na ukiuwasha huo mti unakuwa una moshi mwingi sana, unachafua hata sufuria, lakini ni unawaka kweli kweli huo mti. Kwa hiyo ni unaitwa muharaka. Utomvu wake, madhara yake, unaweza ukikuingia machoni au jichoni, basi lazima uwe kipofu kama haujajishughulikia mapema. Kikubwa usisahau kusubscribe, bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii ubavu wa kulia kimeandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza all notification itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kupata update zangu kadri siku nitakavyokuwa natoa. Sasa ukishapata vibanzi hivyo, utavibarua hivyo vibanzi na utavichonga mbele viwe misili ya msumari, viwe vinachongoa hivi. Baada ya hapo vipate pigi tano. Nikisema pigi, yani upate vibanzi vidogo vidogo, mfano kama kidole chako cha kati, viwe vitano. Baada ya hapo vipande hivyo ukivichonga mbele vinakuwa kama mambo fulani hivi, utavizika kwenye ardhi kulingana na nyumba yako pembe tano. Kwa hiyo utazika pembe nne pamoja na moja utaizika katikati ya nyumba. Hii nimeeleweka hapo? Zile pigi utazigongelea na nyundo yako au jiwe lako la aina yoyote, ili mradi ziweze kuingia ardhini. Baada ya hapo, na hii moja unaweza ukaizika tena katikati ya nyumba yako, uwanja wako. Kwa hakika kama kwenye shamba hakutoingia mwizi aidha mchawi, na kwenye nyumba, kwenye chumba, kwenye biashara ni hivyo hivyo. Na imani hapo nimeeleweka. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Lakini pia kuna watu wana nyumba zao wamepiga paving chini, wamepiga tiles nyumba zao, yani ina maana hazina sehemu ya kuchimba. Kwa hiyo unaweza ukazifunga kwenye pembe, kwenye kona. Mwingine anaweza akatoboa kwenye pembe zile za chumba chake kule akazika. Mwingine hawezi, basi unaweza ukazifanyaje, ukazibandika ukutani, hata na sortepu, gundi, uzibandike ukutani. Na moja unaibandika chini ya kitanda chako. Kwa hiyo ni vizuri ili mradi vikae kwenye pembe za nyumba yako, chumba chako na biashara. Kwa hiyo unaweza ukatundika, lakini ile misumari ikiwa inaangalia chini, unaweza ukaibandika na gundi, misumari ikiwa inaangalia chini, kikubwa ikae hapo. Usijali, na naomba unifollow Instagram na Facebook, unatumia Babu Bidabida. Lakini pia vile vile usisahau kusubscribe channel hii ya Babu Bidabida namba 2 online TV, ili uweze kupata masomo yangu kadri siku nitakavyoyatoa. Lakini pia usisahau kuwasiliana na Babu Bidabida kwa namba za simu 0765 45 89 10 au wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ipokuwa baya Gaddafi zamani, ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunauza dawa jumla na rejareja. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.